Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Na kukaribisha katika tafakari ya siku ya Jumanne ya juma la kwanza la Kwaresma. Masomo ya leo yanatukumbusha nguvu ya neno la Mungu na namna tunavyopaswa kusali. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 10 hadi 11, Bwana anafananisha neno lake na mvua ishukayo kutoka mbinguni. Na mvua haishuki bure, bali huinyeshea ardhi, huifanya ichipue na kuzaa matunda. Vivyo hivyo neno la Mungu halirudi kwake bure, hutimiza kusudi lake. Hili ni tumaini kubwa kwetu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mara nyingi tunaweza kuhisi kama sala zetu hazijibiwi au juhudi zetu za kutubu hazionekani kuzaa matunda mara moja. Lakini Mungu anatuhakikishia kwamba kila neno lake lina nguvu na kila tendo jema linalofanywa kwa moyo wa kweli lina matokeo mbele zake. Huenda leo uko katika kipindi cha ukame wa kiroho, unahisi kama hakuna kinachobadilika, lakini kama ardhi isivyo na mabadiliko mara moja baada ya tone la kwanza la mvua, ndivyo roho yetu pia hubadilishwa taratibu. Mungu anafanya kazi ndani yetu hata pale hatuoni. Katika wimbo katikati Zaburi ya Kuitikizana inasema, inatukumbusha kuwa Bwana yu karibu na waliovunjika moyo. Hiki ni kipindi cha kujichunguza, kutubu na kuirudisha mioyo yetu kwa Mungu. Na tunapomtafuta kwa unyenyekevu, anatusikia, anatuponya na anatuokoa kutoka katika hofu zetu. Hakuna macho yanayomponyoka Mungu, hakuna kilio cha ndani kisichosikika mbele za Mungu. Na katika somo la Injili ya leo kutoka katika Injili Mathayo sura 6 aya 7 hadi ya 15, Yesu anatufundisha namna ya kusali. Hataki tupayuke payuke kwa maneno mengi au kana kwamba tunamshawishi Mungu. Badala yake anatufundisha sala fupi lakini yenye kina, sala ya Baba Yetu. Sala hii inatufundisha mambo makuu matatu ambayo nitayazungumzia kwa siku ya leo. Jambo la kwanza ni kumweka Mungu mbele, ambapo tunasema jina lako litukuzwe. Tunamtukuza Mungu kwa matakatifu yake, kwa yale yote aliyotendea. Tunalitukuza na jina lake, tunamweka Mungu mbele. Jambo la pili ni kwamba mahitaji yetu ya kila siku kwa unyenyekevu. Tukinaposema utupe leo mkate wetu wa kila siku, utupe riziki yetu, tunamwomba Mungu kwa unyenyekevu ili tuweze kuishi hapa duniani. Tunapaswa tupate vitu vya kutuongoza, vitu vya kuulisha mwili, vitu vya kuulisha roho. Na mwisho, ombi la tatu au jambo la tatu ambalo leo ningependa pia kulizungumzia ni kusamehe kama tunavyotaka kusamehewa. Utusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu au waliotukosea. Ni maneno ambayo tunayazungumza pale tunapokuwa tunasali sala ya Baba Yetu. Na tunapaswa kukumbuka kuwa msamaha ndio kipimo cha ukweli wa sala zetu. Hatuwezi kuomba rehema huku mioyo yetu ikiwa imefungwa na chuki. Kwaresma hii ni wakati wa kulainisha mioyo yetu. Ndiyo maana shangilio la leo latukumbusha, msifanye migumu mioyo yenu. Moyo mgumu hauwezi kupokea neno, lakini moyo mnyenyekevu huzaa matunda mazuri kama ardhi iliyonyeshewa na mvua. Kuna mfano mmoja watu wanapenda kutumia kwamba wengi wanapenda kujinadi, mimi ni mgumu kama jiwe la mtoni haliingii maji. Japokuwa sijawahi kwenda kupasua jiwe la mtoni na kulichunguza ndani kama kweli haliingii maji, lakini kama kuna ukweli ndani yake, yani jiwe linakaa kwenye maji, moyo mgumu sasa linakaa kwenye maji, lakini unalitoa, unalipasua, lakini yale maji hayajapenya ndani. Na ndio moyo mgumu hivyo, maana kwamba moyo huu hauruhusu hata neema zile za Mungu ziingie ndani mwake. Hivyo katika siku ya leo mpendwa, naomba tutafakari haya maswali, tujiulize, je, leo tunalikubali neno la Mungu linyeshe roho zetu au ninafanya tu kwa mazoea? Pili, je, nasali kwa imani na unyenyekevu au kwa mazoea tu? Tatu, je, ninasamehe kwa dhati au bado ninabeba mizigo ya zamani?
Kwa hiyo siku ya leo tuombe neema ya kuwa ardhi nzuri inayopokea neno la Mungu. Ardhi yenyewe ni mioyo yetu, moyo safi unaosali kwa imani na roho iliyo tayari kusamehe. Maana pale neno la Mungu linapopokelewa kwa unyenyekevu, hapo ndipo mabadiliko ya kweli huanza kuzaa. Ardhi ingekataa kupokea mvua, ingeendelea kubaki vile vile. Hivyo napaswa turuhusu na mioyo yetu pia ifunguke, ili tuweze kufanikiwa kupata lile jambo lililo sahihi. Tumalize kwa tafakari hii, nikukaribishe tena siku ya kesho Jumatano tuweze kusikiliza tafakari nyingine. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu.